Wakili msomi,
Mambo vipi?
safi bana. Watu wanajiuliza, je, kuweka ahadi ya mke timu ikifungwa kama alivyofanya MWIJAKU kisheria ikoje? ALI KAMWE anapaswa akachukue mke wake?
Hapana. Unajua hizo huwa zinaitwa ni jokes. Yes, hapo hakuna nani, hapo hakuna binding contract ya. Huwezi ukasema kwamba hiyo ni makubaliano halali kisheria. Kwa hiyo kisheria hiyo haipo, hiyo ilitolewa tu kiutani, lakini huwezi ukaenforce sehemu yoyote ile kisheria.
Kwa maana gani? Yaani utani kitu kimeongelewa hadharani na ametoa viapo vingine vikionyesha kwamba alikuwa yuko serious.
Ni kwa mfano kama mtu anaposema kwamba mimi Yanga ikifungwa nipige mawe nife.
Unatazama Global TV.
Unaona, kisheria hicho kitu hakiwezi kukamilika, yani hakiwezi kutekelezeka. Hiyo tunaita ni enforceable au ni void. Yaani hayo makubaliano ni hayawezi kutekelezeka, yani enforceable. Kitaalam sana wanaita ni voidable contract.
Kwa hiyo tukirudi kwenye ile kauli ya MWIJAKU alisema kwamba Simba ikifungwa na Yanga atawakabidhi wana Yanga mke wake aolewe na ALI KAMWE.
Sasa hiyo ni ukienda sasa kitaalam,
Unatazama Global TV.
Kisheria kwa maana hiyo.
Kisheria hiyo ni ameongea, lakini utekelezaji wake, execution yake kisheria haitawezekana. Kwa sababu gani? Unajua mtu akishaoana,
Unatazama Global TV.
umeolewa na mtu kwanza, ina maana unapomchukua yule mke unampeleka wapi? Ina maana utafanya naye mapenzi, kwa tayari utakuwa unafanya kitu kinaitwa adultery. Unaona, ambalo ni makosa ambayo mtu anaweza akashtakiwa nayo kabisa kwa kudai nani fidia.
Anayedai ni mwanamke sasa.
Na mtu yoyote, hata MWIJAKU huyo huyo.
Unatazama Global TV.
Ni kwa mfano, kuna kitu ambacho huwa tunaita kwamba pale mnapokubaliana kufanya kitu ambacho si halali kisheria. Yeah, kulikuwa na issue moja kwamba watu waliendaga wakakubaliana kwamba wabadilishane wake, walikuwa vacation, wabadilishane wake. Kwamba awe na mke wa huyu, ana mke na huyu. Alafu ikatokea issue kwamba mmoja akataka kushtaki
Unatazama Global TV.
kwamba kwa nini ameenda na mke wake. Haina mazingira sawa, lakini kama yani hiyo principle sasa ndio ilikuwa drive kutoka hapo. Wakasema sometimes kuna makubaliano ambayo au kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya ambacho utekelezaji wake kisheria hakiwezekani. Kwa ndo tunaita void up.
Okay. Kwa hiyo kwenye hiyo voidable, hata kama mmekubaliana, kama inakiuka misingi ipi ndo inaonekana sio sawa kutekelezeka kisheria?
Misingi inayokiuka ni kwamba je, mke wake kipindi anayapelekwa kwa ALI KAMWE, je, aliconsent na yeye? Kipindi MWIJAKU anasema hivyo alikuwa na mke wake?
Unatazama Global TV.
Si mke wake hakuwepo, ni third party. Wala hakuwahi kuwa sehemu ya makubaliano yao. Umeona? Kwa hiyo huwezi ukaitekeleza hata siku moja.
Na katika hiyo kauli pamoja na kutokutekelezeka ina kosa lolote kisheria ambapo yoyote anaweza akanufaika nayo?
Hapana, hakuna yote anaweza kunufaika nayo hapo kwa kosa lolote.
Kihaki za binadamu na watu.
Haki za binadamu, labda mke wake sasa amshtaki MWIJAKU kwa kumdhalilisha kwamba yeye anaonekana kama ni mali tu ambayo inaweza ikatolewa muda wote. Au ikawekwa bondi muda wote.
Unatazama Global TV.
Na kuna hayo mazingira unaona yanaweza akatokea, au kwa sababu ilikuwa katika hali ya utani, mke wake anaweza akachukulia tu pia ni utani.
Kwa mtu sasa, unajua itokee au isitokee itategemeana sasa na yule ambaye aliyekwa bondi kama huyo mke wake.
Kama atakuwa serious sana, ni mtu serious sana, anaweza akachukua kozi ya kwa dhidi ya mume wake. Lakini sasa kama wote ni watu wa utani, sioni kitokea.
Na mtu mwingine anaweza akatokea kama ambaye hayuko kwenye third party, sio sehemu ya Mwijaku, sio sehemu ya mke wa Mwijaku, akasema anaenda kumpambania mke wa Mwijaku apate haki yake kwa sababu amechukuliwa hivi.
Hapana, hapana, haitatokea. Ingelikuwa kuna jinai ameifanya ndio mtu yoyote angeweza kutokea, lakini sasa hakuna jinai yoyote ambayo ameifanya.
Ali Kamwe yeye ananufaika vipi na kutumiwa katika huo utani na mazingira yamekuwa hivi? Sheria inampaje manufaiko?
Sasa haimpi manufaiko yoyote. Kwa sababu hata akienda rufaa hawezi kunufaika kisheria.
Hana namna yoyote anaweza akadai mke na akapata kutokana na ushahidi kuwa hadharani na watu wote walisikia.
Ni ngumu, ni utani. Unajua sio kila utani mtu anakubali.
Unatazama Global TV.
Utaweza ukanufaika kisheria. Ingelikuwa labda huyu mwingine amefanya kitu tunaita tort, sheria za madhara, au kutokana na huo utani au kutokana na kauli yote ambayo ameitoa imemwathiri Ali Kamwe, ndo angeweza kwenda kudai. Lakini sasa yeye amesema tu hivyo, lakini sasa haijamwathiri kivyovyote vile na Ali Kamwe. Leo tuseme Ali Kamwe sasa alikuwa anamtaka mke wa Mwijaku.
Na ikitokea mazingira ya mke wa Mwijaku akaona ni ahadi ambayo ulitoa, mimi niko tayari kwenda kwa Ali Kamwe, Mwijaku analindwa na sheria yoyote ya kuzuia mke wake asiende?
Unatazama Global TV.
Sasa hapo mke akichukulia yale maneno akienda, Mwijaku labda aenda aombe ndoa sasa ivunjike. Lakini alindi kwa vyovyote. Kwa mke sasa akienda kule itabidi sasa aombe ndoa tu.
Unatazama Global TV.
Kwa hiyo kwa maana mwanamke ndo mwamuzi wa huu utani, kwamba akiamua kwenda anakuwa na haki ya kwenda.
Akiamua kwenda aende. Lakini asipoamua kwenda pia hakuna linaloharibika.
Na anaweza akaenda bila kuvunja ndoa,
Sasa unajua ukishaenda hivyo ndoa lazima ivunjike tu.
na wakuvunja sasa atakuwa ni Mwijaku mwenyewe.
Mwijaku mwenyewe.
Na ili sasa huu utani au hizi ahadi za utani zihesabike kuwa ni ahadi ambazo zinatekelezeka, mtu kesho anaweza akasema naweka nyumba yangu Yanga au Simba ikifungwa, alafu mwisho wa siku mtu akaamini kwamba anashinda nyumba kutokana na utani huo kwa sababu ya ile ahadi kuwa namna ambavyo walikubaliana, alafu akakosa haki yake.
Unatazama Global TV.
Ili sasa apate haki na utani huo uonekane ni wa kweli, natakiwa uzingatie misingi ipi ya kisheria ili watu wanapowekeana au wanapopinga hivyo vitu wakati mwingine wanufaike navyo. Kama hivyo leo tumemwona Ali Kamwe amechukua mke wa Mwijaku ambaye kiasili ni mzuri.
Wakitaka kuwekeana ahadi na makubaliano kama hayo, wafanye kwa maandishi.
Okay.
Wafanye kwa maandishi mbele ya mwanasheria, wakubaliane kabisa kwa maandishi. Hiyo ndio inaweza ika nani. Lakini kwa mfano kwenye swala la nyumba sawa, lakini kwenye mambo kwa mfano kama ya mke au kufanya nini haitawezekana, kwa sababu itakuwa ni voidable.
Okay. Haya, mwisho kabisa katika hili kisheria tuna kipi cha kushauri hasa kwenye haya masuala ya utani wa jadi na hizi ahadi ambazo watu wanatoa? Mwingine anasema kwamba Simba ikifungwa nikatwe mkono, mwingine nipigiliwe msumari wa nchi sita. Hizo ni ahadi ambazo zinatekelezeka, zinaweza zikatekelezeka kihuni bila kufuata sheria, na watakaotekeleza, je, watakuwa wamekiuka sheria wakakata mkono wakapigilia misumari?
Wasizichukulie serious, kwa sababu mtu akwambia utanikata mkono, sio pigia msumari, the moment utamkata wewe uliyemkata utakuwa umetenda jinai, kwa hiyo utakuwa umejiingiza kwenye shida kubwa, na hakuna mtu atakusikiliza kusema eti tuliweka utani. Kwa mimi labda cha kuwashauri wasichukulie serious hizo. Inaeleweka ni mambo ambayo yanafanyika kwa watani wa jadi kama hivyo, kwa hiyo sio zinatiliwa maanani.
Sasa mbona kama hii sheria inawanufaisha sana wanaoleta mizaha au utani kuliko wale ambao wanapaswa kutekeleza utani wenyewe?
Unatazama Global TV.
Wao sheria inawaadhibu vipi au inawabana vipi wasilete utani wa mizaha wa namna hiyo?
Sasa kwa bahati mbaya sana hatuna sheria inayokava hiyo situation.
Unless bunge sasa ifikie mahali itunge sheria namna. So unajua uwezo wa kumwadhibu mtu kwa sheria ambayo haipo. Yeah, ndio sheria haipo, basi mtu wao wanachukulia tu ni mzaha. Ndio maana kuna mtu mwingine tukifungwa amwagiwe maji, atamwagiwa maji lakini hakuna madhara atakayoyapata, hakuna jinai itakayokuwa imefanyika. Lakini kwenye lile ambalo linapelekea jinai au makosa ya kimadhara, mtu sasa hawezi kufanya, kwa sababu ukifanya utakuwa wewe uliyefanya utakuwa kwenye shida kuliko yule ambaye alifanya.
Na Yanga pamoja na Ali Kamwe au mashabiki wakiamua kumchukua mke wa Mwijaku kwa nguvu, wanabanwa na sheria gani?
Mradi wasimbake tu, kwa sababu watakuwa wametenda sheria kubaka. Na ni kosa la kubaka.
Unatazama Global TV.
Yeah, labda wamchukue kiutani mahali wamrudishe basi.
Hawatokutwa na kosa la gang robbery.
Hapana. Si ndio nasema sasa wasifanye kitu chochote cha kijinai. Yeah. Kama ni utani wamkute naye mahali, wamchukue. Watu wanafanyiana utani, wamchukue, watoke naye nje, wamrudishe basi. Lakini watakapofanya kitu chochote ambacho kitaleta ujinai, watakuwa wameingia kwenye shida.
Na katika nyakati hizi za utani huo huo, Ali Kamwe yeye anapaswa achukue tahadhari zipi ili asiingie kwenye shida?
Yeye labda aendelee kumtania Mwijaku amletee mke wake. Unajua kuongea tu haimaanishi kwamba umetenda.
Lakini Okay.
Yeah.
Nashukuru sana msomi Sabato Ngogo.
Unatazama Global TV.
Karibu sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.